Katika mipango yote ambayo binadamu huwa tunaipanga na kuwa na matarajio makubwa au hata madogo, Mungu naye anakuwa na mipango yake. Katika kila kitu tunachokifanya katika ulimwengu wa sasa, Mungu naye huwa na mipango yake juu yetu. Kuna usemi wa Swahili wanasema, yale yanayodhaniwa kama hayawezi kuwa, mwisho wa siku hutokea na katika mazingira ambayo wengi hawakuyatarajia. Haijalishi unasubiri kwa umbali gani, haijalishi unasubiri kwa muda gani, kuna baadhi ya mambo ambayo kamwe huwezi kuyakosa kwa sababu Mungu anakuwa anayasimamia. Watu wengi tumekosa bahati zetu, watu wengi tunakosa mambo ambayo Mungu ametuandalia kwa sababu ya kuharakisha ama na kuhisi hatuwezi kuyafikia, au tukihisi Mungu ametuacha kabisa wenyewe. Lakini kumbe uvumilivu siku zote hutufanya kufikia malengo yetu, hutufanya kutimiza ndoto zetu, hutufanya kupata vitu tunavyovihitaji kwa sababu ya nguvu ya kuvumilia na kuendelea kumuomba Mungu. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamevumilia mengi. Wametukanwa, wamebezwa, wametaniwa, lakini pia na kutishiwa kabisa kupoteza ile nguvu ya ushawishi katika jamii kutokana na kila alichokuwa kikifanya, ila kilichombeba ni kupambana na kung'ang'ana kuhakikisha anafikia lengo ambalo ilikuwa ni kumrudisha mtu ambaye alikuwa anamuhitaji katika maisha yake. Wengi walimbeza, lakini aliyekuwa anaujua ukweli halisi wa moyo wake, namna gani anajisikia, ni kwa kiasi gani anahitaji penzi hilo, alikuwa ni yeye mwenyewe. Na mpaka sasa tunazungumza habari ambayo kiuhalisia haikutarajiwa na watu wengi sana katika tasnia hii ya Bongo Flava, lakini ndo tayari imeshakuwa ni bonge moja la habari na neema imeshashuka kwa upande wao. Harmonize and Kajala engagement party ambayo inafanyika kifahari na baadhi ya watu muhimu kabisa wameshathibitisha uwepo wa kitu hicho na wameshaanza kujiandaa kusogea taratibu kuelekea Serena Hotel, moja kati ya hoteli zenye nguvu nchini Tanzania, moja miongoni mwa hoteli zenye ushawishi wa kula bata, miongoni mwa hoteli za kifahari zilizopo nchini Tanzania. Ndipo Makonde mmoja kutoka mtaani, mtoto mmoja kutoka kusini mwa Tanzania, huko pwani ya kusini, anaenda kumvisha pete mwanamke wa ndoto yake, mwanamke aliyependwa na moyo wake, mwanamke aliyemkosea, mwanamke aliyemlilia na kumwomba radhi, akiweka wazi kabisa kila kitu ambacho yeye alikifanya na kuomba radhi. Leo hii anaenda kunyoosha mkono na kuvisha kidole kimoja pete yenye nguvu, pete ya upendo na pete iliyosubiriwa na watu wengi sana. Wengi walihisi ni utani baada ya kadi kuanza kuenea na kuanza kuonekana maeneo tofauti tofauti, watu muhimu wakialikwa, akiwemo Dr. Kumbuka ambaye amecheka mno na kushangilia mno, huku akisema Harmonize una laana, una laana wewe, huku akisema tena Kajala una balaa, una balaa, umejua kuwanyoosha watu na kuwanyamazisha kabisa. Huku Mwijaku akishangilia pia kwamba ukiona hujaalikwa tuliza kabisa huko huko uliko. Wale mliokuwa mnasema hawatooana, hawatofanikiwa, mmepigwa na kitu kizito sana. Tayari nimeshapokea kadi mbili za Mr. and Mrs. Mwijaku katika Harmonize and Kajala, ambayo ni party yao muhimu kabisa ya engagement. Nikukumbushe moja kati ya kauli ya Harmonize ambayo alizungumza kipindi akiomba radhi. Alisema Kajala ni aina ya mwanamke ambaye anamuhitaji sana, yuko tayari kufunga naye ndoa siku yoyote na muda wowote, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, yeye yupo tayari kufunga ndoa au hata kiserikali, ila anachokihitaji ni kumuoa Kajala. Watu wengi walihisi ni utani na kitu ambacho hakiwezekani, lakini alimwambia Majizo kwamba mimi sitokuwa na hiana, endapo atanisamehe basi niko tayari kufunga naye ndoa muda na wakati wowote ule, kwa sababu nampenda, namuhitaji na nimempigania sana sana. Mungu kasikia kilio chake Kajala karudi katika himaya yake na leo ni shangwe kupitiliza. Maandalizi ya ndoa yalishaanza muda mrefu, tofauti na matarajio ya watu. Kitu ambacho walikuwa wakifahamu ni kwamba kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Kajala akiendelea kula bata, akifurahia maeneo ya mbugani na kwenda kuenjoy na wanyama. Watu walihisi yuko peke yake. Sasa leo kaamua kuwasanua na kuwawekea picha kwamba jamani, msipende kujadili tofauti na watu ambavyo wanaona. Lazima msipende kuzungumza sana kwa kile mnachokiona pasipo kujua kuna nini kilichojificha nyuma mnachokiona. Kuna usemi maarufu unaosema mara nyingi tunaona vitu ambavyo watu wanaruhusu tuvione kutoka kwao na tunavijua vitu ambavyo wameruhusu tujue kutoka kwao. Tukishajua vitu ambavyo ni vya ndani tofauti na ambavyo hawajaviruhusu, ni hatari zaidi, kwa sababu tunaweza tukaongea tofauti na matarajio, tukaongea tofauti na uhalisia, tukaongopa kwa lugha nyepesi. Sasa Kajala akaamua aweke picha ambayo inamuonyesha akiwa na Harmonize huko mbugani, wakiendelea kufurahi pamoja na huku akisindikiza na ujumbe mzito kwamba nilikuwa na sponsor siku hiyo. Hii ikawa ni mwendelezo wa kuwakata ngebe baadhi ya watu ambao hawakuwa tayari kuamini kwamba hii ndoa bana inawezekana, hii ndoa inawezekana ikawa ngubwa zaidi tofauti na watu ambao walivyotarajia. Lakini haikuishia hapo tu, saizi ni watu ambao wanaonekana pamoja mara nyingi sana, wakitrain pamoja katika maeneo ya mazoezi, wakiingia gym na wakiita na ma gym partners, kwa sababu hawa wote ni watu ambao wanapenda gym kupitiliza. Habari njema na ya kufurahisha zaidi ni kwamba hawa watu wote mioyo yao ni kila mmoja anampenda mwenzie, kila mmoja anahitaji uwepo wa mwenzie, kila mmoja anatambua ni kwa kiasi gani anapendwa. Sasa habari si habari tena ile ya kusema haiwezekani, hawezi akarudi, akina Paula kusema mama kurudi kwa Harmonize over my dead body. Hapana, zimezimwa na zinaendelea kuzimwa kwa sababu ukweli ni kwamba ndoa iko mbioni na tayari leo ni engagement party. Ni furaha iliyoje. Mimi binafsi of course nimefarijika katika moyo wangu kwa sababu mtu ambaye anajua uzito wa tatizo ama uzito wa jambo ambalo limetendeka ilikuwa ni Kajala na Harmonize. Hivyo basi mtu ambaye alikuwa na utayari, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu ya kumaliza tatizo hilo alikuwa ni Kajala na Harmonize. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa sababu yale yote aliyokuwa anayazungumza Harmonize sisi tusingeyajua na wala tusingeyafahamu kabisa kama yeye asingeamua kuyaweka wazi. Lakini pia uzito wa tatizo ama kosa lililofanyika tusingejua kama linasameheka au halisameheki mpaka pale tungepoona maamuzi ya Kajala. Kama angeendelea kukaa kimya, basi tungeona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo havisameheki. Lakini kwa kuwa kaamua kurudi, wamekuja kututhibitishia kwamba hakuna kosa lisilosameheka. Na ukizingatia Kajala ni Mkristo ambaye anaongozwa na baadhi ya vifungo ambavyo vinasema msamehe pasipo kuchoka, na tuendelee kusamehe kwa sababu nasi tu wakosaji na tunasamehewa na watu wengine vile vile. Lakini pia hata katika sala ya Kikristo kuna sehemu ambapo wanamuomba Mwenyezi Mungu kwamba awasamehe makosa yao kama wao pia wanavyowasamehe wengine. Ni sehemu yenye nguvu sana katika sala yao ya Wakristo. Lakini vivyo hivyo kwa Waislamu, na wao wana misingi yao ambayo kiuhalisia inawaruhusu kuomba radhi kwa kila mtu ambaye unamkosea, lakini pia kusamehe kwa wengine, kwa sababu wanasema unapomsamehe na kuongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu na unafanyika kuwa moja kati ya watu muhimu, lakini pia wenye neema zaidi. Hongera Harmonize. Kinachotokea saizi Serena Hotel ni furaha na vigeregere by the way, lakini ni kipindi ambacho Harmonize anaenda kuonyesha how much aliisubiri hii siku kwa hamu zaidi. Acha comment yako, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba popote pale utakapokuwepo. Hatua TV with you everywhere.